Klabu ya Manchester City imefanikiwa kuibuka na ushindi mbele ya klabu ya Villarreal katika mchezo wa UEFA Champions League, na huu unakuwa ni mchezo takriban wa tano mfululizo kwa klabu hiyo kuweza kupata matokeo ya ushindi ukijumlisha katika mashindano yote, na hii inakuwa ni moja ya move nzuri sana kwa Pep Guardiola ambaye tangu katikati mwa msimu ambao umeweza kupita hakuwa na mwendelezo mzuri sana kulingana na kile ambacho kilikuwa kikitokea kwake, lakini mpaka hivi sasa anaonyesha ni kama vile ameanza kupata momentum, na ikumbukwe tu hapo awali watu wengi sana walianza kumsema kwamba Pep Guardiola sasa ameweza kuishiwa mbinu, hana jipya, ni kama vile tu anasindikiza na nini, na hata pia wapinzani wameweza kumsoma vizuri, kwa hiyo hana tena jipya ambalo linaweza kutishia tena watu. Lakini hili la sasa hivi linaloendelea linaonyesha ni kama vile Pep Guardiola ni mtu ambaye kila siku anakuja na mbinu mpya, kwa sababu alipompoteza Kevin De Bruyne maneno alikuja kuwa ni mengi kwamba hatuweza kupata mchezaji wa kimaamuzi kama yule na hatuweza tena kuwa na wachezaji bora kama ilivyokuwa kipindi kile. Lakini sasa hivi ukiangalia ameanza kuwatengeneza baadhi ya wachezaji kama kina Yeremy Doku, lakini pia ukienda kuangalia wachezaji kama kina Savinho amewatengeneza vizuri sana kiasi kwamba sasa kama katikati tulikuwa tunapata magoli hapo mwanzo kupitia katikati kwa Kevin De Bruyne, lakini sasa hivi tuna uwezo wa kupata magoli mengi pia kutokea pembeni kwa kina Savinho. Tunaona Savinho anatengeneza nafasi katika michezo karibu miwili mfululizo, anatengeneza nafasi ambazo zinaenda kuzaa mabao, lakini pia vile vile Doku amekuwa na uhatari sana katika eneo lake, licha ya kuwa alikuwa na majeraha hapa na pale, lakini amekuwa na uhatari mkubwa sana. Ukiachana tu na hivyo, lakini pia ukienda pale mbele Erling Braut Haaland amekuwa ni mtu hatari na tishio kweli kweli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila siku anakuja na mbinu mbadala kila siku, licha ya kuwa katika eneo la katikati mwa kiungo ana mtu kama Tijjani Reijnders, lakini pia na wachezaji wengine kama kina Cech, lakini kwa upande wake bado hajawa sawa. Lakini ukienda kuangalia mtu kama Tijjani Reijnders amekuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kweli kweli katika timu hiyo. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anajua nyakati gani afanye kitu gani na nyakati gani atumie mbinu gani ili aweze kushinda mechi zake. Ukizungumza kwa sasa hivi yuko alama takriban 2 kama sio 3 nyuma ya ambaye anaongoza ligi kwa maana ya Arsenal kwenye msimamo wa ligi ya Uingereza, lakini alivyoanza alianza vibaya kweli kweli. Kwa hiyo utaona Pep Guardiola anakuwa ni kama mtu ambaye anajua nyakati sahihi za kupoteza na nyakati sahihi za kushinda. Ndio maana kila wakati amekuwa ni mtu ambaye hawekwi pembeni kabisa. Kwa hiyo Pep Guardiola huenda akafanya chochote pia msimu huu, aidha kwenye UEFA Champions League akafika kwenye hatua za juu, au hata kwenye ligi ya Uingereza pale akaweza kuwa title contender mzuri kweli kweli.